Bila shaka tunaendelea siku ya leo kutazama enzyme namba 4. Enzyme inaitwa apen. Nayo hii albabain ni enzyme ambayo inayoshughulika tahfizi amalia tahlili alproteinat. Iwapo utapata fursa ya kutumia zaatar, maana yake utakuwa na enzyme ambayo ina uwezo wa kuyayusha protini unayokula katika nyama. Enzimu hii ina msaada mkubwa katika kutibia matatizo ya umeng'enyaji wa chakula walghazati na gesi katika mwili wa mwanadamu, na inamnusuru mwanadamu minal ansijati almayita, kutokana na zile tishu zilizokufa. Enzimu hii ya albabain inasaidia sana damu iende vizuri, ifike mahala husika kwa wakati husika na kuponyesha majeraha. Zaatari ni kitu bora mno, yaani wewe kukosa zaatari nyumbani kwako ni kichekesho. Ni enzyme namba ngapi? Namba 4 katika zile enzyme 6. Ndugu zangu, kitabu tunachosoma ni hiki kinachoitwa Tisuna Ashaba Shafiyatu fi Baiti al-Attar. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika darsa letu la hifdhu sihatul mawjuda wa raddu sihatil mafquda, yani hifdhu sihatil mawjuda wa raddu sihatil mafquda, kwa maana kuilinda afya ulokuwa nayo na kuirejesha afya iliyotoweka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa, Wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka tunaendelea siku ya leo kutazama enzyme namba 4 katika zile enzimatul hadhamiyatul asasia, katika zile enzyme ambazo ni za muhimu sana uwepo wake katika mwili wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Leo tutakwenda kuitazama enzimul babain. Enzim inaitwa papain. Hii ni enzim ambayo ni namba 4 katika zile enzim na enzim ngapi? Sita al-asasia, sawa, za msingi kabisa katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo enzim hii inaitwa albabin kwa maana papen, sawa, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa enzimun mas'ulun an tahfizi amaliyati tahlili alproteinat almawjudat billuhum idh yusaidu hadha alinzimu ala mualajati mashakili alhadmi walghazat watakhallusi min alansijati almayita wadharati fil jismi. Tunakwenda sawa? Somo limekwisha hilo. Tunasema huwa enzimun, nayo hii albabain kwa maana papen au papain, sawa, ni enzimu ambayo masulun, inayoshughulika tahfizi amalia tahlili alproteinat, ya kuleta amsha amsha na hari katika kazi za kubadilisha protini za aina mbalimbali. Enzimu hii miongoni mwa kazi zake ni kufanyaje? Ni kuyayusha protini, sawa, za aina mbalimbali, tena protini zenyewe almaujudati billuhum, ambazo tunazozipata kwa kutumia nyama. Ukiona unakula nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama katika hali za namna hiyo, maana yake unaweka mwilini mwako nini? Protini. We mzee wewe, sawa. Sasa hiyo protini inapopatikana, enzyme inaitwa albabain. Basi kwa hali ya namna hii inafanya tahlili alproteinati almawjudat billuhum, inafanya kwa maana kuibadili au kuiayusha protini ambayo inayopatikana billuhumi, katika nyama, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kwa hali ya namna hiyo sasa, iwapo utapata fursa ya kutumia zaatar, maana yake ni nini? Kwa kuwa zaatari inafanya taazizi, taazizi ambayo inakusababisha mwili unakwenda kuzalisha enzyme ambayo inaitwa albabin au albabain, sawa. Kwa mazingira kama haya, maana yake utakuwa na enzyme ambayo ina uwezo wa kuyayusha protini unayokula katika nyama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Idh kwa hali ambayo yusaidu hadha al-enzim, inasaidia sana enzyme hii ala mualajat mashakili alhadmi, katika kutibia matatizo ya aina mbalimbali ya umeng'enyaji wa chakula biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo tunakwenda sawa? Tunaenda sawa hapo? Tunasema hadha al-enzim, enzimu hii ina msaada mkubwa ala mualajat mashakili alhadmi, katika kutibia matatizo ya umeng'enyaji wa chakula walghazat, na gesi katika mwili wa mwanadamu. Wewe mwenye gesi nyingi wewe, lakini kadhalika una mashakili alhadhamia, yani matatizo katika ishu nzima ya nini, ya umeng'enyaji wa chakula. Basi hii inayoitwa zaatar ni mujarrab sana, kwa sababu ina nafasi ya kutengeneza taaziz, hivyo mwili kuweza kuzalisha homoni inaitwa nini, enzyme inaitwa albabain, enzyme ambayo miongoni mwa kazi zake ni kuondosha matatizo ya umeng'enyaji wa chakula na gesi inaondoa. Tunakwenda sawa? Lakini watakhallusi, na inamnusuru mwanadamu minal ansijati almayita, Kutokana na zile tishu zilizokufa. Tishu zilizokufa, na hii mara nyingi inatokana na kutokwenda damu vizuri katika viungo husika. Kwa mfano, kuna watu wana maradhi ya sukari, na mara nyingi sana hii inaweza ikajitokeza katika viungo vilivyo mbali na moyo, kwa maana mikono na miguu. Tunaona sawa? Ndio maana kuna baadhi ya watu wakiwa na maradhi ya sukari mathalan, akipata jeraha linakuwa haliponi. Haliponi kwa sababu gani? Kwa sababu pale tishu zimefanyaje? Zimekufa. Na zimekufa zile tishu kwa sababu gani? Kwa sababu damu haiendi vizuri katika maeneo haya. Kwa kuwa haiendi vizuri katika maeneo haya, maana yake ukipata jeraha inabidi jeraha likae na wewe kwa muda mrefu. Ndio tunaita tishu zilizofanyaje? Zilizokufa. Nyie mnaelewa, tumewahi kusoma hapa. Tunapozungumzia tishu, maana yake hapa katika hii ngozi, ngozi ni tishu. Sawa? Ni tishu ambayo hailoani kwa maji kwa haraka. Sawa? Ni tishu ambayo inaweza ikakaa kwa muda mrefu. Yaani ukikaa kama siku tatu hivi ndio unaona ngozi inaanza kona nini. Kwa hiyo ni tishu ambayo hairoani kwa haraka. Tunakwenda sawa? Lakini wakati ikiwa hii ni tishu ambayo ikiwa katika mazingira kama haya, maana yake nini? Sasa kuna wakati mtu anaweza akapata jeraha. Akipata jeraha, kuna vitu vinavyoitwa safihatu damawia. Kuna zile sel zilizo katika mfumo wa sahani na zinatema kemikali. Hiyo kemikali ndo enzyme hizi sasa. Tunakwenda sawa? Sasa inapokuja zile, yani inapopata lile jeraha, kwa hiyo zinakuja kwa wingi sana pale mahala. Kwa nini? Zikifika pale zinakufa afu zinaganda. Zina kiganda, zinazuia damu isifanyeje? Isiendelee kutoka. Alafu inaanza kutengeneza nyuzi pale. Yaani kunakuwa kama kuna nyuzi pale katika kidonda zinajifuma, alafu baadaye juu inakuja inavishwa ngozi. Tunakwenda sawa? Sasa hizi ni tishu hai. Tunaona vizuri eh? Sasa ikiwa kama tishu hizi zimekufa, maana yake ndio ukipata jeraha haliponi. Na mara nyingi sana inatokana na damu kutokwenda vizuri, sawa? Lakini wadhara, kuna wakati mwingine tishu hazijafa lakini zina shida, zina madhara fil jismi, katika mwili wa huyu mwanadamu. Zikiwa na madhara ndio jeraha linachelewa sana kupona, linapona taratibu mno. Kwa sababu gani? Tishu zina madhara, hazina uwezo. Kwa nini? Sasa kama mwili utatengeneza aina ya enzyme inaitwa albabain, maana yake hii enzyme ina nafasi nzuri sana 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 ya kuzinusuru na kusaidia zile nini, tishu zilizokufa au zilizopata madhara. Sawa? Kwa hali ya namna hiyo ndio maana ukichukua ile nani zaatar ina nafasi bora vile vile ya kupona majeraha, yani tunaita iltiamul juruh. Sawa? Yani inaponyesha majeraha kwa sababu inatengeneza enzyme ya nini? Albabain, ambayo enzyme hii ya albabain inasaidia sana damu iende vizuri, ifike mahala husika kwa wakati husika na kuponyesha majeraha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tumekwenda sawa? Kwa hiyo zaatari ni kitu bora mno. Yaani wewe kukosa zaatari nyumbani kwako ni kichekesho. Ni sawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia muumini sahihi kabisa hawezi kukosa asali nyumbani kwake au tende ajwa. Tunakwenda sawa? Hapa wangapi nyie mnazo tende majumbani kwenu? Mpaka mwezi wa Ramadhani tena mletewe msaada, sio mkanunue. Hii si hatari. Haya, nani anayo asali nyumbani kwake? Asali ya nyuki au ya sukari guru? Haya, sasa mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia nini? Zaatar kwa ajili ya kufanya taazizi ya mwili uweze kuzalisha nini? Enzyme hii ya albabain. Kwa sababu ikizalisha enzyme ya albabain ina uwezo mzuri wa tahlili alproteinat, kwa maana kuyayusha protini, haswa protini tunazokula na nyama. Nyinyi tunapenda kula nyama, basi kadhalika iweze kuyayusha vizuri protini, na inakuwa na msaada mkubwa kabisa katika kuondosha matatizo ya umeng'enyaji wa chakula na kuondosha gesi katika mwili na kumnusuru mwanadamu kutokana na tishu zilizokufa au zilizopata madhara. Hivyo majeraha yatakuwa yanapona kwa wakati na wewe unakuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni enzyme namba ngapi hiyo? Namba 4 katika zile enzyme 6 inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Kwa hiyo inshallah mwisho tukimaliza enzyme hii tutamalizia na baadhi ya vyakula ambavyo vina enzyme hizi. Kisha baada ya hapo tutaagiza hapa kila mmoja aje na zaatar.
Na kila mmoja aje na hivyo vyakula ambavyo tutakuwa tumevieleza hapa, ili tuone nani anaweza kutibu maradhi ya iltihabatul hadmi. Sawa? Maana yake katika masala mazima ya mfumo wa jihazu alhadhami, kwa maana mfumo wa umeng'enyaji. Nani anaweza kutibu aljuruh, majeraha, madonda ambayo hayaponi, yamekaa kwa muda mrefu, kwa kutumia zaatar? Anawezaje kutibu maradhi haya? Tunakwenda sawa? Lakini nani anaweza kuondosha mashakili alghazati fil batn, matatizo ya gesi? Si mnasema yani, sikia tumbo yangu lina gesi kweli? Zaatari inafaa, lakini na nini? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndio kwenye maarifa. Kwa hiyo hata ukimwona mtu mgonjwa wa sukari kapata jeraha, hebu msaidie kwa zaatari, alafu utaona, kwa sababu amekosa huyu mtu, amepungukiwa na nini, na enzyme gani? Sasa kwa hiyo inasababisha damu inakuwa haiwezi kwenda sawa sawa katika maeneo husika. Nyie si mnajua damu ndio inabeba kila kinachohitajika, si ndio? Mmeona katika darasa lililopita tulisoma hapa kuna aina ya calcium dami, sawa, ambayo mutaayin inapatikana katika zalalu damu, ule utelezi wa damu ule, ile ndio nini? Ni aina ya homoni inaitwa nini? Naikumbuka? Mmesahau wote eh? Akikumbuka mtu nampa hela, nazo nyingi hapa. Ile zalalu dami, ule utelezi katika damu ni homoni gani? Mmefeli. Inaitwa albumin. Haya, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Kwa hiyo inshallah, na mwisho kabisa niseme ndugu zangu, kitabu tunachosoma ni hiki kinachoitwa Tisuna Ashaba Shafiyatu fi Baiti Al-Attar cha bwana mkubwa Raisu Majlis Idarati Hayati Al-Ijaz Al-Ilmi Lilqurani wa Sunna, bwana mkubwa huyu Al-Ustadhu Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi, mwamba huyu katika umwamba wake, sawa. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayoyafanya ya Rabbi tunapata thawabu, Mola wetu tunakuomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu mimi linakuja hapa kwenye hii enzyme ya Babel. Kwa hiyo hii enzyme ya Babel kwa nilivyoelewa mimi, kwa maana kwamba mtu akiikosa ndo anapata na ile tatizo la ganzi.
Sahih. Ndiyo, sahihi kabisa. Anapata na tatizo la ganzi, kwa sababu ganzi mara nyingi ni kuto kwenda damu kwa kiwango kinachotakiwa kwa muda unaotakiwa. Kwa kiwango kikubwa damu inapatikana, yani ganzi inapatikana kwa staili hiyo, kwa sababu katika moyo wa mwanadamu ndo ambao unasukuma damu katika mwili mzima. Sasa damu inatakiwa itoke katika moyo iende katika nyayo kule na irudi tena katika moyo kwa sekunde 18 tu. Sasa ikidelay ikaenda sekunde 20, 22 ndio inaenda kule alafu ndio inarudi, tayari huyu mtu anaanza kupata shida. Sawa? Na katika mikono inatakiwa iende sekunde 8 mpaka 9, inakwenda na kurejea. Sasa ikidelay ndio mtu anaweza kupata ganzi. Kwa hiyo hii Baben ni nzuri sana kwa sababu inasaidia sana damu kwenda vizuri na kufika kwa wakati katika viungo ambavyo inavyotakiwa. Inshallah biidhnillahi alkarim. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Boreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.